بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia zile sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tunaingia katika darsa ya sita ambayo anasema anwau tauhidi wa fawaiduhu. Tunazosoma hapa ni namna za tauhidi na faida zake, namna za tauhidi na faida zake. Anasema suali la mwanzo, anasema limadha arsala Allahu rusula, kwa nini au kwa sababu gani amepeleka Allah mitume, ameituma mitume yake, kwa sababu gani ameituma mitume? Anasema jawabu, arsalahum lidawati ila ibadatihi, amewatuma wao kwa sababu ya kwenda kuwalingania watu kuenda kumwabudia Allah tabaraka wa taala, yani kuwaita watu kuelekea katika ibada za kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Hili ndilo lowatuma. Wanafyu shirki anhu, na kuja kulikataza swala la shirki, kumshirikisha yeye Allah. Yani kuja kulikataza kabisa na kulikanusha swala la kumshirikisha yeye Allah, kwamba swala ambalo halifai na halitakiwi lifanyike, hatakiwi mja kufanya hivyo. Qala taala, amesema Allah taala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumempeleka sisi katika kila umma tumempeleka mtume, anawaambia watu wake, ana abudullaha, muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na jipusheni na taghut. Surati Nahl hiyo ya 36. Ataghutu shaitanu da'i ila ibadati ghairi llah, taghut ni sheitani mwenye kuwalingania watu kwenda kumwabudia asiyekuwa Allah. Yote anayewalingania watu kwenda kuabudia asiyekuwa Allah, huyu ndio taghut. Na pia taghut, najua taghut, kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah ni taghut, awe binadamu awe jini iwe mti, chochote kile ni taghut. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal anbiya'u ikhwatun, na mitume yote ni ndugu, wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja tu. Alhadithu muttafaq alayhi, hadithi ya makubaliana Bukhari na Muslim kwa ni hadithi sahihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hapa kwamba mitume yote ni dini yao ni ndugu na dini yao ni moja tu, nao ya kumpekesha Allah tabaraka taala, kama mwenye Allah alivyosema, wa qad ba'atha fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allah wajtanibu taghut. Tena tumempeleka katika kila umma mtume akawaambia watu wake kwamba muabudieni Allah na jiepusheni na kuabudia asiyekuwa Allah, taghut. Jiepusheni na taghut ambaye asiyekuwa Allah, jiepusheni nao hawa. Kwa hiyo darsa yetu ni hiyo, ni anwau tauhid. Na namna ya kwanza anasema hii sio namna za tauhidi, lakini hii kwanza anauliza limadha arsala Allahu rusula, kwa nini Allah ametuma mitume? Arsalahum lida'awati ila ibadatihi, amewatuma wao kwa sababu ya kuwalingania watu kwenda kumwabudia yeye Allah tabaraka taala, kwenda katika ibada yake ya kumwabudia yeye Allah. Wanafi shirki anhu, na kukanusha swala la kushirikishwa yeye Allah, kwamba asishirikishwe na haijuzu kushirikishwa kabisa, ni jambo la dhambi kubwa kabisa hilo. Wa dhulmun adhim, dhulma kubwa kabisa kumshirikisha Allah, kumjalia Allah mshirika. Qala Allahu taala, amesema Allah taala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumempeleka sisi katika kila umma tumempeleka mtume. Ana abudu llaha, akawaambia watu wake kwamba muabudieni Allah, wajtanibu taghut, na jiepusheni kumwabudia taghut, yani asiyekuwa Allah. Wataghuti anasema shaitanu dai ila ibadati ghairi llahi, ni shaitani mwenye kuwaita watu kwenda kumwabudia asiyekuwa Allah. Kila anayekuita wewe kwenda kuabudia makaburi, kuabudia masanamu, mapango, nini, basi ujue kwamba huyu ni taghut. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal anbiya'u ikhwa, na mitume ni ndugu, wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja tu. Alhadith, hadithi muttafaq alayhi, wamekubaliana wameafikiana juu ya hadithi hii kwamba ni sahihi, hadithi sahihi, Bukhari na Muslim na wengine tena. Hadha darsa yetu insha Allah itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kusoma darsa inayofuata baada ya darsa hii insha Allahu taala, ambayo anasema ma huwa tauhidu rabbuhu, nini tauhid rabbuhu. Hiyo ndio namna ya kwanza ya tauhidi hiyo. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.